The name of the Lord be blessed.
Sasa leo nafundisha kuhusu agano la tatu.
So now today I'm going to teach about the third covenant.
Agano la tatu nimesema ni kati ya mtu na shetani.
The third covenant is just between a person and the devil.
Na hapo sitapenda kupaongelea sana.
And that is it where I don't want to speak much.
Kwa sababu gani?
Because why? It's not I'm going to teach people to make a covenant with a destruction.
Siwafundishi watu wafanye agano la uangamivu. Nitaelekeza tu baadhi ya hasara na naweza kuendelea kuzifundisha baadaye.
I'll just give instruction how it's a disadvantage, and I'll just be going to teaching it later.
Bwana asifiwe sana.
So the name bless Jesus.
Agano la tatu nimesema kati ya mtu na shetani.
The third covenant, I say between a person and the devil.
Unafanyaje agano na shetani?
How can you make a covenant with the devil?
Pengine unahitaji kupata mali, unaenda kwa mganga, anakuambia toa ng'ombe, toa mtu, toa mtoto, toa mke, toa sijui kitu gani na mengine mengi.
There's some people, they just want to get rich. They go to the witch doctor and they tell, give a cow, go give a man, sacrifice a son, just sacrifice your wife, just sacrifice whatever. And a lot of lot.
Hata ukichinja njiwa, ukachinja kuku, hilo ni agano kati yako wewe na Ibilisi.
And even you just give a dog, even give a chicken, that is a covenant between you and the devil.
Chochote kitakachotokea mwisho wa siku kitadai damu.
Whatever you just see happen, at the end of it, they will just ask for blood.
Kama sio ya mtoto ni ya mama yako.
Whether it's not of a child, whether it's your mom, whether it's your mom, whether it's your father, whether it's not a father, it's your own neighbor.
Kama sio ya mama yako ni ya baba yako. Kama sio ya baba yako ni ya ndugu yako. Agano la mtu na shetani.
It's a covenant between a devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umenielewa nipungie mkono.
If you understood me, just wave your hand.
Kuna maeneo hutakiwi kuthubutu.
There is a places you are not supposed to try.
Ukiandikiwa kombe, hilo ni agano kati yako wewe na majini.
If you have been written any ritual, this is a covenant between you and the demonics.
Si unalinywa, si unalioga, na si umetoa hela?
They're just protecting you. They just been shower it, and you just give money.
Hayo ni mapatano na hilo ni agano, lazima likupeleke mahali.
These are just a combination, and it's just a covenant. It might put you into another places.
Kama utapata kansa, utapata shingo ya kizazi, utapata HIV, yale magonjwa yote yanayozalishwa na jini mahaba yatakuja kwako kwa sababu ulikunywa kombe na ulifanya agano na ukatoa pesa.
If you get a cancer, if you get any cervical cancer, if you get a HIV, whatever any diseases that you've been produced with this spiritual husband will come to you because you drink ritual and you make a covenant and you give money.
Agano namba tatu lazima likudondoshe hapo.
And the third covenant, you must make you feel that places.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Agano namba tatu ni kati ya mtu na shetani.
The third covenant is between a person and the devil.
Agano namba 4.
The fourth covenant,
Haleluya.
hallelujah.
Agano namba 4 ni kati ya mtu na Mungu.
The fourth covenant between a person and God.
Yaani mtu anahitaji maisha, anahitaji mafanikio, anahitaji mahusiano, anahitaji ndoa, lazima afanye agano kati ya yeye na Mungu.
Between a person, he just wants a life. He wants to prosper. He wants a relationship. He wants a marriage. But he must make a covenant between himself and God. So he can, the place where God is, when he followed the God, he will plead to make a covenant so that they can make something wherever they just united, so they can enter in the midst whenever it makes something, so it can make himself, so he can be prosper in that his covenant with God.
Amfuate Mungu mahali Mungu alipo. Anapomfuata Mungu ndipo anapomsihi kufanya naye agano ili wafanye kitu wanachokubaliana, alafu waingie kati aweze kufanya kitu kitakachomuumiza yeye ili afanikiwe katika agano lake na Mungu. Na maisha mengine atakayoyataka yatasimamiwa na huyu Mungu aliyefanya naye agano.
And then a lot of life that you want, he will stand that with this God, the one you make a covenant with.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed. I've said this is a fourth covenant.
Nimesema ni agano la ngapi? Agano la 4. Ni kati ya mtu na Mungu.
It's just between God and person.
Yaani wewe umeokoka au hujaokoka, unahitaji maisha mazuri, unahitaji uwe na mafanikio, ni lazima umfuate Mungu alafu ufanye naye agano kama alivyofanya na Musa, kama alivyofanya na Daudi, kama alivyofanya na Nuhu na kama alivyofanya na Ibrahimu.
You are just born again, or you are not born. You want a good life. You want to see a prosper. You must see God and you make a covenant with. Whether you just make with the Moses, whether you make with the David, whether you make with the Noah, whether you make with the Abraham, you must seek God.
Lazima wewe umfuate. Kwenye hili agano namba 3, namba 4, nilikuwa nimetoa vigezo.
In this number 4, I've said it, the name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nimefundisha kuna agano la 4 ambalo ni wewe na Mungu, na agano la 5 ni kati ya Mungu na wewe.
But I've taught there is a fourth covenant where between you and God, and there is a fifth covenant between God and you.
Ukifuatilia Biblia utakuta Mungu anafanya agano na Abraham.
When you follow in the biblical way, you find God, he make covenant with Abraham.
Anamuita Abraham akiwa na umri wa miaka 75 kutoka kwenye familia yake.
He called Abraham, it's just of those years, 75, from his own family. And he said, leave your that home, and it's your father, and go to the nation that I ordain you.
Anamwambia ondoka kwenye hiyo nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuelekeza. Waache jamaa zako, waache na ndugu zako, uende mpaka eneo fulani.
Leave your neighbors, leave your own relatives, and go the places.
Alafu huko mimi nitalikuza jina lako na nitakubariki, na watakao kubariki na wao nitawabariki.
In that place, I will make a name, and I will bless you. And whenever I bless you, they will be blessed. And he left you that place.
Akamuondoa kwao.
And whenever I go farther, and he say, now, I want to make a covenant with you.
Alipoendelea mbele akamwambia sasa nataka nifanye agano langu na wewe. Ibrahimu akiwa na miaka 75, Mungu anamuandaa kufanya naye agano.
And Abraham, when he's 75 years, God spoke, he prepared him to make a covenant.
Lakini akiwa amefika miaka 99 Mungu anamtokea kwenye Mwanzo 17, anamwambia sasa Ibrahimu, pita mbele yangu ukamilike.
And at the Time that in 1999, God visited him in the book of Genesis 1:17. He says, now Abraham, go before me, I fulfill you.
Leo hii ninafanya agano langu baina ya mimi na wewe.
Today, I make a covenant between you and me.
Sio agano la Ibrahimu na Mungu, ni agano la Mungu na Ibrahimu.
Not Abraham and God, but a God with Abraham. Piga Yesu Kristo makofi.
Sikiliza, agano la wewe na Mungu.
Listen.
Hapa najua kuna watu wengi watataka wafanye agano.
Between you a covenant, there are so many people they want to make a covenant.
Ikiwa Mungu hajakuita yeye.
If God, He does not call you.
Kwa mfano, ukiangalia watumishi wa Mungu,
For instance, you have seen the ministers of God,
wachungaji, walimu, wainjilisti na mitume na manabii na wengine maaskofu, kila mtu atakwambia mimi nimeitwa, mimi nimeitwa.
pastors, teachers, evangelists, and apostles and prophets, and the rest of bishops. Among of them, they will tell you, I am called, I will be called.
Hakuna anayesema mimi nimejiita.
No one will be said, I've been called myself.
Hakuna anayesema mimi nimejiita.
No one can say that. I called myself. Now I know.
Sasa shida inakuja kuwa hapa.
So the challenge is this is happening is this. The place, if you read it the Bible in the wrong way, you just mix in all this system.
Ukisoma vibaya Biblia, ukachanganya mifumo ya haya maagano, lazima wewe ni mchungaji uwe maskini.
You must be a pastor, you will be poor.
Lazima uanze kukiri kwamba wewe ndio umejiita, wewe ndio umempenda Mungu ukamfuata, ili agano lako lije liwe jepesi kati ya wewe na huyo Mungu, na ijulikane kwamba wewe huyu uliyemfuata Mungu ndio unayetaka kufanya naye agano, sio yeye Mungu akufanyie wewe, umemfuata alafu yeye afanye agano na wewe.
You start to confess that you are the one called yourself. You are the one you love God. You seek unto him. So your covenant should be easy between you and God. And it be known that you are the one who seek God. You want to make a covenant. Not him, God. He seek a covenant. You seek him, and himself, he make a covenant with you.
Haiwezi kwenda sawa.
It's not to be like that.
Na hiyo imefanya watumishi wengi wamekuwa maskini na ni omba omba.
And that is how been done. Many ministers of God, they have been poor and they have been beggars.
Kwa nini?
Why?
Wanasema Mungu amewaita alafu hawana agano,
They say it's a God called them, but they don't have any covenant.
na hawasemi wamejiita.
And they say they've never seen themselves, they'll be called for.
Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa sababu Mungu ndo alimuita Ibrahimu, amemkuta kwa baba yake ni mganga wa kienyeji, akamwambia ondoka hapo, nataka nifanye kitu na wewe.
God tell Abraham, because God called Abraham, and he just see him, he meet him, he was just a witch doctor. And he said, leave that place, and I want to make something with you.
Yeye akaondoka, ndo Mungu akapanga mfumo.
And just left there, and that's it, and just make a God system.
Lakini kama tulivyookoka, mimi pamoja na wewe, lazima uangalie engo yako.
But we've been born again. I am you and you. We must make your angle.
Ulikutana wapi na Mungu?
How did you visit it with God?
Uliokoka wapi na Mungu ukamwamini Mungu?
Where you've been born with God, and you just believe to God.
Na hata kama hujaokoka, issue ya agano haiangalii wokovu, maana agano ni kubwa.
And when even you're not being born again, just the issue of agano does not look at salvation, because the covenant is big.
Agano ni kubwa kwenye mfumo wa maisha kuliko kitu chochote.
Covenant is big in the system of life more than anything.
Ukijua ya kwamba wewe ulimfuata Mungu, ni lazima ujiandae ufanye naye agano.
If you know that you are sick unto God, you must prepare yourself to make a covenant.
Lakini ukiwa umeokoka
If you've been born again, you say Jesus is the Lord, and you have no any covenant.
unasema Yesu ni Bwana na hauna agano, nataka nikwambie mpendwa, utalikumbuka neno hili nikiwa kwenye madhabahu hii.
I want to tell you, my dear brethren, you remember this today. If I'm in this altar, you live the grace normal, and there's things that you can never see, that you see that about God, and there is promise you never see it.
Utaishi neema ya kawaida. Kuna vitu hautaviona vinavyomhusu Mungu na ahadi zake hautaziona, kwa sababu wewe hapo ulipo hujawahi kufanya naye agano.
Because you are the place that you have never made a covenant.
Hapa ndo watu wengi wamechange.
This is the place where people have been in struggle.
Yaani mtu anataka, na Mungu hawezi kufanya na wewe agano.
You see person, and God can never make a covenant.
Mungu hawezi kufanya na wewe agano kama yeye haujamuendea na kama yeye hajakuita.
God cannot make a covenant if himself you have never gone before. And if himself he have never called you, this in mid of this, there is no covenant.
Hapa katikati hakuna agano.
He tells Abraham,
Anamwambia Ibrahimu, pita mbele yangu ukamiliki.
go before me and fulfill, and I remove you from his place.
Alimuondoa nyumbani Ibrahimu akiwa na miaka 75, ni babu.
And Abraham was 75. He is very old.
Alafu akamweka eneo kwa miaka 24.
And he took him to the place for almost like 24 years.
Kwa miaka 24 ndo anamwambia pita mbele yangu alafu ukamiliki.
For 24 years, and he said, come before him, and I'll fulfill.
Ibrahimu ni mkongwe, miaka 94.
Abraham was being old, 99.
Akiinuka mtu hapa wa miaka 94 hawezi kuzaa kwa maombi yoyote.
And when he come there, somebody, for sick, he won't be able to give birth by any prayers.
Lakini Ibrahimu kwa miaka 94 akazaa.
But Abraham, by the 94 years, he gave birth.
Miaka 24 jumlisha miaka 75 ni miaka 99.
24 years plus 75, if you get it 99, God tells Abraham, go before I will be fulfilled.
Mungu anamwambia pita mbele yangu ukamiliki. Alafu anaendelea kumwambia leo hii ninafanya agano na wewe.
And he says that, and today I will make a covenant with you.
Na katika hilo agano akamwambia mambo yako yatafanikiwa na utapata mali na utakuwa na mifugo mingi.
And with this covenant, and he said, all your things will be prosper, and you'll be have a richness, and you have a lot of pockets.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Sasa kwa sababu leo hii nataka nikutofautishie kati ya agano la wewe na Mungu na agano la Mungu na wewe, ni lazima hapo unisikilize vizuri, na uhakika utauacha umaskini, na uhakika utaukimbia umaskini.
So because of this today, and I want to shift into the differentiate this between your covenant and the covenant between God and you. You must hear me very well, and you'll be fulfilled that you leave the poverty. And I'm sure that you run away from poverty.
Maana agano na Mungu, umaskini hauwezi kukaa.
Because the covenant between God, the poverty will never be there.
Umaskini unakaa juu yako kwa sababu hauna agano na Mungu.
The poverty stays with you because you don't have a covenant.
Madeni yanakaa juu yako kwa sababu hauna agano na Mungu.
The debit will stay with you because you don't have any covenant.
Roho ya kukataliwa inakaa juu yako kwa sababu hauna agano na Mungu.
The spirit of rejection stays with you because you don't have any covenant.
Unafukuzwa kazi kwa sababu hauna agano na Mungu.
You have been shifted from work because you don't have any covenant with God.
Biashara zinaharibika kwa sababu hauna agano na Mungu.
The business are because you don't have any covenant with God.
Lakini ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo uweze kujua aina ya agano ili maisha yako yainuke, wala chochote kisiharibike.
But it's my prayer and my prayer this afternoon to know the type of the covenant so your life can be restored, so anything cannot be destroyed.
Sasa ngoja nikuelekeze.
So let me tell you,
Asilimia kubwa shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu anatengeneza kitu usahaulifu.
most of that percentage, devil, if you want to destroy a person's life, he will make something so you can be just forgiven.
Alafu akitaka maisha yake yaharibike anatengeneza hali ya mtu kutoelewa, na anatengeneza hali ya mtu kuwa mzito.
And if you want your life to be destroyed, and you just make a situation for that person not understood, and he make a situation for that person to be weak, heavy.
Sasa leo hii nataka nikusaidie hapa kwamba hautasahau hiki ya kwamba agano namba 4 ni kati ya mtu na Mungu, lakini agano namba 5 ni kati ya Mungu na mtu.
So today, I want to help you so that you never forget is that the fourth covenant is between a person and God, but the fifth covenant between God and the person. So if you see your life, you see that there is he called you or you called yourself.
Ukitazama maisha yako utajua kabisa ya kwamba yeye alikuita au wewe uliitwa ufanye agano la namna gani.
So we make a which type of covenant?
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. The name of the Lord be blessed.
Sasa nisikilize, agano namba 5 ni hiyo habari ya we Mungu kufanya agano na mtu kama alivyofanya na Ibrahimu.
So listen to me. The number 5 covenant is that the news that between you, God, to make a covenant a person, if he make with Abraham.
Lakini agano namba 6 ni kati ya Mungu na viumbe vyake.
But in number 6, it's just between God and his offspring.
Mungu anafanya agano na viumbe vyake.
God, he make a covenant with his offsprings.
Ndio maana anakuambia huyu mnyama msimle wala msimuue, lakini huyu na huyu tumieni.
Is that I'm telling you. These are animals you don't eat or don't kill. Because this one and this one, he use it.
Ni agano la Mungu na viumbe vyake.
It's a covenant between God and his offsprings.
Na anasema kupitia agano Mungu na viumbe vyake, hilo ni agano namba 6.
And he says, through this covenant, God is his offsprings. This is the sixth covenant.
Ndio unasikia anasema hivi, hawa watakuwa ni wanyama wa mwituni, na hawa watakuwa ni samaki wa baharini, lakini hawa watakuwa ni ndege wa angani.
And that's why he says that and these people, there will be animals with the forest, and this one, there will be fish of the seas. But this one, there will be the birds of the skies.
Hilo ni agano la Mungu na viumbe vyake.
And this is the covenant between God and his offsprings.
Kile cha majini kikija nchi kavu hakiwezi kusurvive, na kile cha angani kisipokwenda angani kikaishi chini hakiwezi kuwa na maisha.
That from the oceans, if you come to the land, it will never survive. And that's from the sky. If it's not go from the sky, if you live on the ground, it will never have a life.
Mshike jirani yako muulize, wewe uko wapi?
Hold your neighbor and ask you, where are you? Wewe uko wapi?
Na kama anaishi kwa shemeji yake
And if you are living to your in-law, and the place where your sister married, you know that is in the sky, but the time is covenant is on the ground.
alipoolewa dada yake, ujue huyo yuko angani wakati agano lake liko chini. Kuna eneo ukifanya agano na Mungu leo hatataka uishi.
There is a place when you make a covenant with God today, even if you want you to live, if you make a covenant with God, you will never say, you say that, don't live in Mburahati and go to the
Ukifanya agano na Mungu anaweza akasema usiishi Mburahati, nenda kaishi Masasani. Masasani.
Msasani.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ukifanya agano na Mungu anaweza akasema leo usiishi Mbagala, nenda kaishi Mbweni.
If you make a covenant with God, he will say that today don't live at Mbagala, go Mbweni.
Kwenye agano la Mungu na viumbe vyake, kiumbe cha angani hawezi kuruhusu kikaishi majini.
In the covenant with God with his offsprings, the offspring of the heaven, he will never allow to live on the water.
Nini faida ya agano?
This is the covenant, the offspring of God is making the blessing.
Mungu anakupa makazi, anakataa ili agano ulilofanya.
He will reject the covenant you make.
Usiishi chumba na sebule, nenda kajenge gorofa.
Don't live a sitting room, just go and build an option.
Ili agano ulilofanya, usiende kupanga, nenda kanunue kiwanja.
This is the covenant you make. Don't just rent. Go and make a plot.
Ili agano ulilofanya, usikae eneo fulani, nenda ukakae eneo fulani.
This is the plot that you make. And don't stay in one place. Just live on that places.
Faida ya agano la Mungu, anakuchagulia pa kukaa.
The benefit of the covenant with God is just your place to sit.
Haleluya.
Hallelujah.
Agano namba ngapi? Namba 6.
Number 6 covenant.
Mimi sijui mahali unafanya kazi.
I don't know the covenant you make with God.
Mimi sijui mahali unafanya kazi.
I don't know the place where you make a.
Ukitaka mahali unapofanya kazi pawe na mabadiliko, chukua maarifa haya.
If you want a place you know the work to have a transformation, take this knowledge.
Usifanye kwa sababu umeajiriwa.
Don't do it because you have been released.
Usifanye kwa sababu unapewa mshahara.
Don't take it because you have been given a salary.
Kuna siku huo mshahara utageuka kuwa ni sehemu ya utumwa.
There is a day that salary, you just change the place of your servant.
Kuna watu wengi wamepoteza nguvu zao.
There are people have just been lost their power.
Watu wengi wamepoteza nguvu zao kwenye kazi za watu wengine.
Most of people, they lost their energy in the place of their others' work.
Na yule uliyefanya kazi kwake zaidi ya miaka 20, umemzalishia maisha makubwa, lakini wewe huna kitu.
And the places you work, places, more than 20 years, you just give a life, but in your life you have nothing. If you just look your own energy in for 20 years, you never see anything.
Ukitafuta nguvu yako ya miaka 20 hauwezi kuiona.
If you just look your salary into 20 years, you never get it.
Ukitafuta mshahara wako wa miaka 20 hauwezi kuona. Maana yake ni nini?
Because it means this, the place you work there, because we're not a covenant.
Ulifanya kazi bila agano.
Oh, glory to God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hii mikono kukaa juu ya watu, haya maombi ya kupigishwa magoti mara nyingi yanampa mtu stamina ya kuvumilia mateso alionayo.
These are hands that just been sitting in the people's. This a prayer just been sitting in the knees. It's most of time. It's just give a person, give a stamina to endure the places and the tortures.
Mimi nakueleza leo,
I am telling you today, the prosperity is not in going to the good of crowd of people.
mafanikio hayako kwenye kwenda kurundikana viwanjani, hayako kwenda kukaa kwenye umati mnaungua jua, hayako mahali pa kwenda kuangalia ma TV ya wahubiri.
It's not to be in the crowd of people to be under the sun. It's not to be at the sea to see the TV or the preachers.
Mafanikio yako kwenye agano.
The prosperity, it is in the covenant.
Umepatana nini na Mungu?
How did you combine yourself with God?
Unataka kunieleza nini?
You want to tell me what?
Umeona mateso ya walokole kwenye makanisa?
Have you seen the tortures of most of born again or brethren?
Wanazidiwa na maisha na machinga ambaye anashinda Kariakoo na hana dini.
And they just been a life has been hard, even lot of people from the career cause, small businessmen.
Kuna walokole wanataabika.
There are so many born again brethren that just been tortured for 50 years.
Ameokoka miaka 50 na ni mtumishi eneo fulani na amekuwa shemasi wa madhabahu, lakini maisha yake yanaenda kufia polini.
And it's just a ministers. And they've just been a priest in the altar. But his life, it's just been dying in the forest.
Mpaka kizazi kinachozaliwa kinaichukia dini ya mzazi kwa sababu haijawahi toa mafanikio.
Until the generation that is come, it just hates the religious because they have never given the offspring.
Na wanaona watu wasio na dini
And they have seen the people that just never a religion.
wanafanikiwa.
They have been prosper.
Kosa liko wapi?
Where is the mistake? They have just believed in prayer because without covenant.
Wameamini maombi pasipo agano. Inua mkono, sema kwangu haitatokea.
Lift your hand, say, from to me it will never happen.
Mwambie Bwana nibadilishe akili na unisamee nilipojichanganya.
Lord, just transform my mind and forgive me the place where I mix myself.
Maisha yangu sasa yabadilike.
My life from today will never be the same. You have never made covenant.
Hujafanya agano na hilo shamba. Hujafanya agano na hilo shamba.
You have never made covenant the farm.
Kuna siku atalichukua mtu.
There is a place and there's a day someone will take it.
Na ukienda mahakamani, aliyelichukua utakuta ana nguvu kuliko wewe.
And when you go to the court, the person who took it, you see, he has a power more than you.
Na utakuta anatoa pesa kuliko wewe.
And you see that he give money more than you.
Kwa sababu yeye anajua sio haki yake.
Because he himself knows it's not his right. He knows he pays with money.
Anaigharimia kwa pesa kuifanya dhuluma kwako.
So you just oppose you.
Lakini wewe unayejua hili shamba ni haki yangu, unaenda kwa maneno.
But you, the one knows, this is my right. And you say, because with the word, at the end of it, it will just be kind of, the farm will be the one you have never been with.
Mwisho wa siku inapotoka hukumu, shamba ni la yule ambaye hajawahi kulimiliki. Hujafanya agano.
You have never made a covenant.
Umefanya agano, mtu amechukua kitu chako, anakuwa amekula uhai wako.
You have made covenant and someone took your stuff and you just take your life.
Jaribu kufuatilia kibibilia.
Just try to follow it in a biblical way.
Wakati Nuhu amezingirwa na maji,
If no, by the time no, he was just been, everything has been flooded.
bado alikuwa anajua nimefanya agano na Bwana.
He was thought that also I make a covenant with God.
Mungu aliyefungua hii safina akatuwekea geti.
And God will just open this ark and he just put us a gate.
Safina wameshaijenga ni kubwa, inatakiwa iingie kila vyanzo.
The big ark was being built and it's supposed to be eaten, everything intact.
Walipokuwa ndani, hata maji yalipokuwa yamefunika nchi, ungekutana na Nuhu kwa lile agano, alikuwa hana hofu moyoni ya kufa kama wengine.
And by the time they're inside the ark, and even when the water is all over the world, when you meet Noah, but that covenant, he was not any fear with God in heart to die like others.
Kwa sababu gani?
Because why?
Mungu alikuwa amefanya agano.
God was make a covenant.
Leo unateswa na kansa, leo unateswa na shingo ya kizazi, na unakiona kifo, na foleni za madaktari, na maneno ni mengi ya madaktari yanaendelea kuchanganya akili yako.
If today you have been tortured with cancer, today you have been suffered with cervical cancer, and you see the death, and you see the skew, and a lot of words from the doctors. It's just been transforms your mind, and you just see death is there, and you cannot make greater things because you don't have the long way journey, because you don't have any covenant.
Unaanza kuiona mauti, unashindwa kufanya vitu vya maana kwa kujua hauna mwendo mrefu. Ni kwa sababu hauna agano. Kwa sababu hauna agano.
Because you don't have any covenant. Any covenant.
Mkiinuka hapa wote mkanunue magari yenye spidi nyingi, yenye injini kubwa, maana nyinyi sio wadogo.
If you have stood up here, and all of us, you stood up here, you have a lot of speed and a big engine, because you are not a small.
Mtakapofanya agano na huyo baba yenu, mtafanya agano, mtamiliki vitu vikubwa.
And make a covenant with your father, and you make a covenant, and you honor great things. Oh, yeah.
Maono yako ndio uwezo wako.
Your vision is your ability.
Narudia kusema hivi, maono yako ndio uwezo wako.
I repeat again to say this. Your vision is your an ability.
Mimi nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Mwangalie Marekani, hana gari ya spidi 180.
Look at the European. They don't have just 180.
Mwangalie Mwingereza, hana gari ya spidi 180.
Look at European. They don't have just 380.
Wanaanzia 300 na kuendelea.
They have 300 and more than that.
Kwa sababu gani?
Because why?
Wamekataa umaskini.
They just reject poverty.
Mabinti wa kanisa hili, Mungu akawape magari ya Uingereza, Mungu akawape magari ya Marekani.
And there are people already of this church. And may the Lord give you an European. May the Lord give you American car.
Vijana wa kanisa hili, Bwana akawape magari ya Amerika, awape magari ya Uingereza.
And the youth of this church, may the Lord give you American cars. May the Lord give you American car.
Wakati watu wanalia mafuta, wakati wanataka zenye nani ndogo, wewe kanunue gari yenye injini kubwa, maana wewe sio mdogo, umefanya agano na Jehova.
And the people do never cry for fuel. By the time you just be the small, you just have a big car, engine car. Because you are not a small one. You have made a covenant with God. Yeah. I connect with that grace.
Najaribu kuwaelekeza, na kama mimi nawadanganya, angalieni magari yangu.
I'm trying to explain to you. And even I'm just lying to you. Just look on my cars. V8.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna gari inayobana mafuta.
There is no car that can diminish the fuel.
Ufahamu wako
Your mindset or your knowledge to own the great things and your meetings, it will just be a big man's.
ukianza kumiliki vitu vikubwa na vikao vyako vinakuwa ni vya watu wakubwa. Mawazo yako yanakuwa ni mawazo makubwa.
And your thoughts, it's just your big thoughts.
Watu unaokutana nao ni wa mambo makubwa.
And the people you're going to meet, those are people of great things.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Mnaanza kunielewa hapo?
You start to understand me now.
Mungu akafanya agano namba 6 na viumbe vyake.
God didn't make a covenant, number 6, with his own offsprings.
Lakini alipofanya agano lile na viumbe, Nuhu alikuwa amehusika.
But by the time he made that covenant with his offspring,
Maana alimwambia hivi, kila mzaliwa wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu, sio wa nne, katika kila kiumbe nipe mzaliwa wa kwanza.
because he thought that every the first offspring, they're not the second one, not the third one, not the fourth one. In every among of them, just give me the first offspring, the one that has carried the health of the family, the one you're just going to start with.
Huyo ndio amebeba hazina ya familia, huyo ndio nimweke nikaanze naye. Maisha yako tangu leo yataanza na vitu vikubwa, yataanza na mtaji mkubwa katika jina la Yesu.
Is your life from today, it will never with it will start a big capital in the name of Jesus Christ.
Watu wamejipiga umaskini wenyewe,
People, they just run away from their poverty.
hafanyi kazi, hata biashara hafanyi, alafu yupo tu, alafu anataka mambo makubwa.
They don't work. In even business, they don't do. And they just there. And they just want the great things.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sikiliza nikwambie,
Listen to me.
Mungu alipofanya kazi na viumbe vyake alisema hivi, hawa ndege watakuwa ni wa angani.
When God does work with his offspring, and he said that all these birds, they'll be on the sky.
Kuna ndege anaishi majini, kuna samaki anaishi angani,
Is there any bird lives in the water? Is there any fish lives in the sky?
kuna ng'ombe anakaa majini.
Is there any cow lives in the water?
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hakuna mwingiliano.
There is no any If you make a covenant with God, he will remove you from the sitting room and bedroom, and you start to build it to own your own home, land.
Leo ukifanya agano na Mungu, anakutoa kwenye vyumba viwili na sebule, anaanza kukujenga kumiliki ardhi yako. Agano ndio linaanza kutengenezea mfumo wa maisha.
The covenant that start to make the system of life. He make a covenant with Abraham because Abraham, he was not just a normal old man.
Amefanya agano na Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu hakuwa mfano wa kuigwa. Ibrahimu katika wajinga alikuwa na jina la kijinga, na miaka ilikuwa ni ya kijinga, na maisha yalikuwa ni ya kijinga.
Abraham, in among of the fool, he was, the names is just a full names. And the life is the years of name full, and the life of the full life.
Mungu akaanza kumwandaa, akamwambia uondoke kwenye hiyo nyumba, hiyo nyumba ya vyumba viwili na sebule.
But God just wants to prepare him. And he said, just leave from that home. That home from sitting room and bedroom.
Hapo ni kwa mganga wa kienyeji, hapo panapigwa ramli, hapo ni eneo la shetani.
That is from the witch doctor. That is just from the demonic stuffs. That is the place where devil is. And he said, leave that place and go the place to another city.
Akamwambia ondoka hapo, nenda mpaka taifa jingine. Kuna mtaa ambao unakusubiri, ule mtaa nimeweka watu wenye ufahamu, nenda ukakae katikati yao.
There is a street that waits for you. That street I just put there for people for knowledge. Just go there and live in the midst of them.
Unakutana na mwanaume anakuambia niombee nipate kazi.
You meet to the man and just tells you, pray for me to get a job.
Unamuuliza kazi gani?
And you say, which type of the work?
Anakuambia kazi yoyote.
He say, any work.
Yaani hata akili yake imepigwa ujinga, haoni thamani yake.
Even if his mind is just been fooled, he can see his value. If you don't see your own value, nobody will see your own value.
Usipoona thamani yako mwenyewe, mtu mwingine hawezi kuona thamani yako.
If you understood your value, no one will know your value.
Usipoitambua thamani yako, hakuna mtu ataitambua thamani yako. Ni wewe mwenyewe tangu leo.
It is only you from now today.
Bwana akupe kuijua thamani yako, hata kama huna chochote, lakini thamani yako asiondoe mtu.
The Lord will know you are able to know your value. Even if you don't have nothing, but the Lord, your value not being seen by anybody.
Sikiliza niwaambie, nilikuwa nashangaa hata akili za wazungu.
Listen, tell you something. I was just being amazed with the news today.
Mtu mmoja tukashare mazungumzo, akasema
One of the days just share with the conversation, and he says,
wazungu wana ufahamu mkubwa sana, wanaishi vision na future, ndio maisha yao yako hapo.
the white men, they have a greater understanding. They live their vision and their future. Maono na hatima yao.
Kuna kitu nitakuja kuwafundisha.
There's something I'm going to teach you.
Hakubali
They is not ready to live outside the maono and the hatima.
aishi nje ya vision na future. Wako hapo tu.
They have just been there.
Alafu wazungu ni watu wa ajabu sana.
They are white men and they are amazed people.
Wako tayari kufanya maandalizi mapema ya jambo ambalo halipo, lakini akalifanyia maandalizi.
They are ready to do preparation early of something that is not there. So, but they can just make a preparation.
Ile ni kanuni ya imani.
That is the spiritual principle.
Wao walituletea imani, alafu sisi tulivyoidaka imani wakagundua tutaenda mbali zaidi yao, wakatuweka kwenye dini.
They just brought us faith, and we just will get a faith. And they know that we go far before them. And they just put us in religious.
Alafu sasa imani imeshamilika huku, wao tena huko waliko walivyoona tunaamka wameanza kuipinga imani yetu.
And now our faith is just been here. And now the place where they are, when they see you just stood up, they just fight for our faith.
Lakini wana akili sana katika kuendesha maisha yao.
But they have very understanding in their reading their own life.
Kuna jambo ukishare kwenye aina ya kabila lako au Mwafrika, kuna jambo akilifanya mzungu utajua hili limefanywa na mzungu.
There is something, if you share in a places, on your tribe or your any Africans, there is something, if it does a white man, you know that it's been done with the white man.
Kuna eneo fulani la ibada zao fupi fupi za kifamilia, inapoisha ile ibada huwa unasikia wanatoa pole, na pole zao zinakuwa ni nyingi.
There is another place of their own social services, on their family services. If it's end of that service, you heard they just given sorry, and they're all sorry it's just been a lot.
Lakini kuna ibada hiyo hiyo akishiriki Mwafrika anaanza kukwambia hivi, sasa anza dharau zako kwa sababu umepata ulichokitaka.
But there is another service. If it's just been an African, you just start to say this. So now start their own, because you have just...
Hawanielewi.
They don't understood me.
Kasembo amenielewa. Nirudie hapa, labda nimekuacha eneo.
Let me repeat this. Let me just have some, maybe I've shifted you.
Kulingana na ufahamu wao ulivyo mkubwa, kuna jambo akilishare pole zinakuwa nyingi kwa lugha yao, lakini ukilishare wewe na mwenzako anakuambia hivi, endelea sasa na dharau zako, maana umepata ulichokuwa unakitaka.
Because of your understanding, there is something when you share, a sorry will be a lot to their own language. But if you share with your neighbor, they will tell you this. Just continue with your embarrassment because you deserve what you want.
Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, Mungu utakayefanya naye agano akupe ufahamu mkubwa na maisha yako yabadilike.
It is my prayer for you this afternoon. The God you're going to make covenant with, He will give you a great understanding and your life will be transformed.
Sio kutana na watu wanakuambia sasa anza dharau zako maana umepata ulichokuwa unakitaka.
It's not like you meet the people, they say, now start your embarrassment because you get what you have deserved.
Wenyewe sole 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 sole.
Others, they say, sorry, samani, pole, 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 pole.
Margaret hajaelewa.
Margaret didn't understand. Even me.
Menesiana amenisoma.
Me, I didn't understand you.
Sijui mnanielewa.
I don't know if you understood.
Mungu wa mbinguni nataka apanue ufahamu wako.
God in heaven, I want you to enwide your understanding.
Hata sehemu ya huduma uanze kuwa unaangalia.
Even the place of ministry, you could start to look.
Dar es Salaam ina makanisa trilioni, lakini uangalie ni wapi Mungu ataongeza ufahamu wako na maisha yako yatabadilika.
Dar es Salaam has a lot of trillion. But you see where God will give a lot of understanding and your life could be never same.
Agano namba 6 ni Mungu alifanya.
The sixth covenant, it's just be God does.
Mama Veda, unamwambiaga mzee sole
Mama Veda, you tell your husband sorry, pole,
au unamwambia aendelee na dharau zake kwa sababu ameshapata alichokuwa anakitaka?
or you just tell continue with your embarrassment because you deserve what you have wished for.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wacha nikwambie kitu.
But let me tell you something.
Thamani ya mtu
The value of somebody,
ni ufahamu wake.
it's on understanding.
Mungu akifanya jambo na wewe,
God, if you do something with you
ukafanya agano na Mungu,
and you make covenant with God,
akili itakataa
your mind will reject to just be in a certain level, to speak in some type of people.
kukaa viwango fulani, kuzungumza na watu fulani. Umenielewa huyu binti? Huyu binti amenielewa.
This lady, she understood me.
Huyu anasemaga sole.
She says, sorry, pole.
Mwanangu umenielewa.
My daughter, you understood me.
Najua hapa mtanielewa wengi.
I know people, you could understand me.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Agano namba 7 Mungu akafanya na mwanaye anaitwa Yesu Kristo.
The seventh covenant God, he made with his own son, who is called himself Jesus Christ.
Nimeshaeleza kwenye mambo matano.
I've said it in those five things.
Sasa nianze kusema na wewe kuhusu lile agano linalofuata.
So now, let me start to speak with you concerning that covenant that is coming.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Tufungue Biblia sasa, kitabu kile cha Torati.
So let's open the Bible, the book of Exodus.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ninaanza sasa na wewe kwenye lile agano namba 3.
I'm starting with you in that covenant number
Agano namba 3.
3.
Tunaanza sasa agano namba 3.
We are starting number 3 covenant.
Sijawaacha.
I didn't shift it.
Tulishafanya namba 1, namba 2, sasa tunaenda namba 3.
I started number 1, number 2. Now we are starting number 3.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amen.
Katika lile agano, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndio nafunua na mimi hapa, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, utagundua kuna kitu fulani na kuna mipaka fulani inaandaliwa na Mungu kwenye eneo fulani.
In that covenant, if you read the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy, you'll understand that, and there is a territory there that has been prepared with God in another places.
29:9 pale
19:9, 9, 29:9, 29:9.
29:9 verse 9, yes. Ndio. Kwa nini Mike? Okay.
Biblia inasema
Ehe.
Shikeni basi.
shikeni basi mambo ya agano hili.
Shikeni mambo ya agano hili.
Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo.
Shikeni basi maneno ya agano hili la kweli, myafanye ili mfanikiwe. Ndiyo, endelea.
Mstari wa 10, leo nimesimama nyote
Ehe. Leo Mungu anasema mmesimama nyote. Mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu na Mungu wenu, wakuu wenu, Ehe.
mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana
Ehe. Mpaka 15. Ehe. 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 Ili uingie, usiingie la kishetani, uingie katika agano la Mungu.
Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe, apate kukuweka leo uwe taifa kwake.
Ehe. Na kiapo chake Ndiyo. Ehe. Sasa hii point iko hivi.
So now, this point is like this.
Ili agano ni mtu ambaye anafanya na Mungu lakini akishirikisha jamii yake.
This covenant, it's just this a person who is making with God, but is also combined with his family, with a society.
Unaweza ukafanya wewe agano kati yako wewe na Mungu, lakini ukahusisha uzao wako na watoto wako wakapita hapo, lakini wakijitambua na wengine wakafanya agano lao.
You can make a covenant between you and God, but you can add also your offspring, and also your children will be there. But you could understand themselves and others, they could make their own covenant.
Wakati Ibrahimu amefanya agano na Mungu, alifanya agano, Mungu akamwahidi kumbariki mpaka kizazi cha 4.
But when Abraham made covenant with God, and he make a covenant, and God just promised him to bless him until his fourth generation.
Lakini alipokuwa amefika kwenye level fulani, kile kizazi kikaanza na chenyewe kufanya maagano yake, kwa sababu ni roho iliyotoka kwa Bwana, kwa mzazi wao.
But when he reached in that level, in that generation, he started with all his own covenant. Because of this spirit that comes from the Lord, because of their family.
Mungu anamwahidi Abraham.
But God promised Abraham, if you try to see in the book of Genesis, let's go there in the book of Genesis, before the second covenant between a person and devil.
Ukijaribu kuangalia kwenye Mwanzo, twende Mwanzo hapa haraka kidogo kabla tujahamia kwenye agano la mtu na shetani. Mwanzo 15, ukienda kwenye Mwanzo 15 ukaangalia kuanzia mstari kama wangapi, nenda wa 18.
The book of Genesis 7 from 15, Genesis 15, and if you go there,
Mwanzo 15:18.
Genesis.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huu mto mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Muhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirigashi na Myebusi.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka ule mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Eh. Eh. Ndiyo. Ehe.
Anaendelea kusema ni 16.
Ndiyo. Eh.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Eh. Mm. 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 Mm.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda, anasema labda nitapata uzao kwa yeye.
Mm. Mm. Eh. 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 Mhm. Mm. Mm. Sasa mambo hapa kwenye maandalizi ya agano, kuna vitu kwa Ibrahim viliharibika.
So all this is a preparation of this covenant. There are some stuff things on Abraham being constructed.
Mungu alimtambulisha kwamba ninafanya agano, lakini agano lilikuwa halijafanyika.
God just introduced that I make a covenant, but the covenant was not supposed to.
Akiruka akaenda 17, ndio utaona agano sasa rasmi linafanyika.
And he traveled just in the 17, and you see the covenant that's with this. It has been conducted.
Amina.
Kabla ya kufanya agano, kuna vitu vingi vinaharibika na kuna mambo mengi yanaharibika.
Before that make a covenant, there are some stuff's been destructed, and there are so many things have been destructed.
Lakini ukifanya agano, Mungu anairudisha heshima iliyokuwa imepotea.
Because when you make a covenant, God will just restore the honor so that has been
Amina.
Wewe uliyechelewa,
destroyed.
You are the one being delayed.
Wewe uliona miaka imeenda, pengine umetumikishwa na watu.
You are the one who's seen years go. It might have been slept with people.
Nataka nikuambie ujumbe huu leo.
And I want to tell you today that when you make a covenant, God will just reach out the time.
Utakapofanya agano, Mungu ataufidia muda. Mungu atafidia muda wako.
God will fulfill the time.
Nasema Mungu atafidia muda wako na atarudisha chini umri wako ili ule mema ya nchi.
God will restore your time. And I say, will restore your year so you can eat the good things of the earth.
Hautabaki vile ulivyo.
You'll never be the way you are.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Vitu vinaweza kuharibika mahali pasipo na nini.
Things can be distracted. Be the place where it is not.
Sasa nikianzia hapo kwenda kwenye agano la shetani, ninaliongelea tu kwamba unaweza kuona ukifanya agano la shetani unaweza kupata furaha ya muda, lakini mwisho yakawa ni maumivu.
But when I start from that to reach the covenant with the devil, I'm speaking upon it. You can see when you make a covenant with the devil, and you see you can get a happiness of short time, but the end of it will be pain.
Lakini ukifanya agano hili na Mungu, unaona chanzo chako cha ubaya
But you make a covenant with God, you see the source of it of destruction will just be good.
kinaendelea kuwa ni kizuri, kwa sababu Mungu ana kanuni zake.
Because God, He has His own principle.
Anapofanya agano na mtu, kuna kitu anakiimarisha.
And when He make a covenant with a person, there is something that He unites. And He removes all the ages of foolishness and He restores this age to fulfill the good things.
Anaziondoa enzi za ujinga, anarejesha zile enzi za ujinga, kuzifidia mbele kuwa ni enzi za furaha. Kama ulikuwa na huzuni sana, kuna vitu vinakuja mbele yako vinaanza kutengeneza furaha yako.
And if there will be a sorrow, Lord, there are things that will come ahead of you. They will start to build your happiness.
Na hata kama ilikuwa ufe baada ya miaka 20, Mungu anakuongezea miaka 40 yenye matanuzi ya hali ya juu.
And if they will be supposed to die after 20 years, God will start out of 4 years. That will be the great things.
Sijaona mtu mmoja akielewa hilo.
I never see somebody just being raised.
Hukumiwa kwa akili za nyuma yako kabla ya kukutana na Yesu.
You not be judged because of the back mind before meeting Jesus.
Maana unachokijua hakiwezi kukutesa.
Because what you know, it will never suffer you.
Kinachokutesa ni kile usichokijua.
What suffers you, it's what you know.
Umejua habari za agano, hautapenda gari ndogo, hautapenda nyumba ya chumba kimoja.
Because you know about the covenant, you'll never love a small car. You never just own a small house.
Ukishajua habari za agano, utajikuta unachukua ramani, unanunua eneo kubwa la kuja kujenga nyumba kubwa na za wapangaji hapo na za wengine hapo na ndugu wasiojiweza.
Because when you got a covenant, you find yourself just looking a map, and you get a big plot, and you just build a big plot, and you just give a lot renters, and the others there, and even the not able.
Bwana akakupe hiyo neema, Bwana akakupe hayo maarifa, Bwana akakupe hiyo biashara.
May the Lord give you that grace, and He can give you that ability. May the Lord give you that business, and go and
Nenda ukafanikiwe. Sema haleluya.
say hallelujah.
Ukifanya agano, Mungu anainua ufahamu.
If you make a covenant, God will lift your mind.
Ukifanya agano, Mungu anakupa muondoko.
If you make a covenant, God will give you a walk.
Hautatembea kama maskini, hata kama hujamiliki chochote.
You never walk like a poor. Even if you don't own anything. If you make a covenant, you are the way you walk is the way you walk, that's the way you just feel.
Ukifanya agano, muondoko utabadilika. Utaanza kutembea kama mtu aliyejaza mali kabla mali hazijaonekana.
Even before the man.
Leo nikwambie jambo hili, imani yako iongezee agano, utayaona maisha.
Today I want to tell you this. The faith is how you make a covenant. You see life. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Ni maombi yangu na dua leo, Bwana akainue maisha yako, ukafanya agano na Jehova, Mungu akupe mambo mazuri.
It is my prayer and my may the Lord lift your life, and you can make a covenant with Jehovah and give you great things.
Wiki ijayo nitaendelea na ile.
Next week, I'll Amen.
Amen. Nataka nikuelekeze kwa nini Bwana alinionyesha kalamu.
I want to tell you why God shows me pen.
Mungu alinionyesha ile peni.
God showed me pen, kalam.
Mliokuwepo mlisikia nilikuwa kwenye maombi ambayo actually bado naendelea, na nikaona ile peni kubwa na nikaitolea maelezo, na nilikuwa naisogelea nikamate kwenye ulimwengu wa roho.
For those who are there, I've been saying in prayer, and for that till we are continue. And I see this kalam, and I just given the instruction of this, and I will just go before it in the realm of the spirit.
Ilikuwa ni peni likubwa sana na limening'inia chini.
So this is very big kalam, and it's just hanging, and I will just want to get close to it, and I was just been not able.
Nikawa nataka kulisogelea, lakini kama nashindwa hivi, alafu ni kama inakuwa karibu kwenye moyo wangu naitamani, lakini nikijiandaa kuisogelea nasikia kama iko mbali, lakini imening'inia karibu na mimi.
And by the time you get close, in my heart I will desire. By the time when I get close to it, I feel it's like far. So it's just hanging close to me.
Lakini baadaye Mungu akanielekeza, akaniambia, kwa kuwa unafundisha kuhusu agano, kuna kitu lazima kitangulie, ili watakapokuja kufanya agano wao wameandika haki zao zote.
But after before he told me, and he said, before that you are teaching about covenant, there is something supposed to go. So when they just have make a covenant, make all their rights.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Akaniambia watakapofanya agano, kila mmoja wao ameandika haki yake.
And it just says this, when they make covenant, every among of them, let them write their rightness.
Maana mtu hawezi fanya agano kama haioni haki yake.
Because no one can never write if they never see their will.
Sema amen.
Say amen.
Unajua leo ukimfuata mtu ambaye hana mawazo ya uchumi, ukimpa milioni 100,
So now today, if you follow somebody who has no any thoughts of economy, if you give them 100 million,
inaweza either ikamuua akafa, au akaila sana, akanunua nguo sana, akafanya matanuzi sana.
it might ever be able to die, to kill, or she can go eat about the clothes and buy this, a lot of choices, and after 6 months,
Ukimtembelea baada ya miezi 6, badala ya kuwa na pesa ukamkuta ana madeni.
before having money, you find yourself have a debit.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kwa sababu gani?
Because why?
Anakuwa hajui, hana maandalizi kwenye ufahamu wake.
He does not know. He is not any preparation in his own mind.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kitabu kile cha Habakuki, ile sura yake ya pili, na mstari wa kwanza mpaka ule wa 3.
The book of Habakkuk, Number chapter 2 and verses 1 until verses 3.
Habakuki alikuwa nabii, akawa analalamika, anamwambia Mungu, fulani amefanikiwa, taifa limefanikiwa, kwa nini mimi area yangu maisha yanazidi kuharibika?
Habakkuk was a prophet, and he was just complaining, and he was speaking to God. Someone has been prospered. The nation has been prospered. Why I was not in my place? My life is still being destructed.
Akiwa kwenye maombi akararua mavazi, akaendelea kugombana, akamwambia Mungu, mimi uliniita, kwa nini ninateseka?
By the time I was in prayer, and he just tears across, and he just continued to fight. And he says to God, I you called me. Why I'm suffer?
Kwa nini napata shida?
Why I'm just facing this?
Kwa nini sielewi?
Why I'm not understand?
Sioni chochote.
I don't see anything.
Na hicho ndicho kilio leo cha walokole wengi.
And this is the cries of today and the loss of born again. And the other issue, the Lord wanted to bless us.
Nimekuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi, kwa nini maisha haya?
And why this life?
Kwa nini sipati kazi?
And why I don't get job?
Kwa nini sifanyi biashara?
And why I don't get a business?
Habakuki akalalamika akiwa kama nabii, akawa analia, amefunga, analalua mavazi, akaunganisha kavu.
And Habakkuk was cried, and he was a prophet. And he cried, and he fasted, and he wasted, and he just added one day when he was in bitter, and the Lord visited in a dream, and he said, Habakkuk, this dream you have, write in the, and anyone who's going to see it, we can read it.
Siku moja akiwa kwenye uchungu, Mungu akaja kwenye ndoto akamwambia Habakuki, ndoto ulionayo iandike kwenye kibao ili kila atakayepita aweze kuisoma. Na hiyo ndoto ulionayo ndani usilalamike wala usilie tena.
And then this dream, the one you have in it, don't complain or don't cry anymore.
Hiyo ndoto iandike, alafu mimi Mungu nitakuja kwenye agano, na nikifanya na wewe agano, hiyo ndoto hata kama itakawia, wewe ingoje, maana nitakuwa nimeikamata.
That's dream. And I, God, and I will come to the covenant. And when I make covenant with you, and that dream, even if it will delay, you just wait. Because you are the one who hold it.
Mimi niliyekuumba nitaithibitisha.
And I'm the one who created you, and I will fulfill it.
Akamwambia japo kawia, ingoje.
And even if you delay, and wait.
Na akamwambia tukifanya agano wala haitakawia, nitaiamrisha ije kwako upesi, alafu ionekane upesi.
And he says, and make a covenant, and it will not wait, delay, and I will make it. So it come early, and it should be seen early.
Hiyo japo kawia, lakini ingoje, tena haitakawia, itakuijilia, itakuijilia, sio itakuja.
And this will delay, and the even wait, and the even to not delay, and I will come, and I will come. It not will come.
Anasema itakuijilia, itakuijilia, nayo itakaa kwako.
And he said, it will come, it will come, and it will be with you.
Chochote unachokiwaza leo lazima ukiandike, kitakuijilia, kitakuijilia.
Whatever you just desire, it will must be written. It will come. It will come.
Chochote ulichokitamani chini ya jua hili, kama ni mume iwe alikuacha, atakuijilia.
Whatever you that we desire upon under the sun, whether it's your husband, whether whatever just left you, she will come.
Kama ni biashara ulifilisika, itakuijilia.
Whether it's a business, whatever it just been left, it will come.
Kama ni mahusiano yaliharibika, yatakuijilia.
Whether it's just a relationship, whatever just been distracted, it will come to you. Whether it's been distracted, upon that portal, whether you can write it in that portal, we can never be delayed.
Yaandike kwenye hicho kibao, nenda uyaandike kwenye hicho kibao ili yasikawie. Ukifanya agano maisha hayakawii.
We can make a covenant. Your life will never delay.
Ukifanya agano ndoa haikawii.
Whether you make a covenant, marriage will never delay.
Ukifanya agano biashara haikawii.
If you make a covenant, your business will never delay.
Ukifanya agano kazi haikawii.
If you make a covenant, even work will never delay.
Itakuijilia, itakuijilia.
It will come. It will come.
Inua mikono, sema haleluya.
And I want to say hallelujah.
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 Unateseka kwa sababu hujaandika.
You are suffer because you never written that pen in your own covenant.
Hiyo kalamu kwenye agano la kale ilizungumzwa na Yesu, akawapa watu mfano, akasema kuna mtu aliandaa kalamu, akawaita na watu, akasema ndugu zangu, nimeandaa kalamu, njooni muishi, njooni tusherekee.
It has been spoken to Jesus. And they just give an example. And he said there is somebody in the just prepared the pen. And he just called people. And he said, my dear brethren, and I prepared the pen. And the come to live and come to celebrate.
Ile kalamu ikafanywa sherehe, ile kalamu ikahesabika kuwa sherehe.
And this pen, it's just been a celebration. And that pen, and it has been counted as celebration.
Yesu akawaita wanafunzi, akawaambia kuna mtu mmoja aliandaa kalamu kutambulisha mali zake, kueleza mafanikio yake, lakini alipoandaa walipika chakula kwa sababu ya ile kalamu, walipika chakula ili wale watu, na akawaambia watu, nendeni mkaende nje mkawaalike watu, mkawaambie watu kwamba nimeandika, nimeweka kalamu kwenye mji wangu usiokuwa na kitu, nimeandaa kalamu, watu waje washuhudie, waione hiyo kalamu niliyoiandika kwenye mji wangu.
And Jesus called them as a fellows. And he told them, it's among of you has prepared the celebration. So to show their wealth, to spread the prosperity. And when he prepared this, and people they cook the food because of this celebration. As they prepare the food, because other people, they could tell the people, and go thee to the city and invite others and tell the people that you have prepared the food and I written this upon my city and it says nothing, and I prepared the food so people they could come and they will see that this pen, and I wrote this in your own.
Anasema alipowaalika,
And he said when he wrote this, and he said by the time when he invite them, the others they rejected and they say no, we won't go.
wengine wakagoma, wakasema hatuji kwenye hiyo kalamu, wakasema hatuji kwenye hiyo kalamu, wakatoa dharura.
And the others in this invitation, and they say we won't come. And this invitation, and they just given an excuse.
Mmoja akasema leo hii ni siku ya kwenda ukweni, siji kwenye hiyo kalamu.
And the other says, today it is the day to go to my, and I'll never come to this celebration.
Na mwingine akasema mimi leo namtembelea rafiki yangu, siji kwenye hiyo kalamu.
And the other they say, and I today, I'm going to visit my friend, and I'm going Not come to the invitation.
hawaendi kwenye mafanikio yaliyoandikwa na mtu mwingine.
I will never go to the prosperity that has been written on another person, and others they reject.
Wote wakagoma. Ni mfano aliusema Yesu, wakasema hatuji.
It's just a reason, just say Jesus, and he said we won't go there.
Na mwingine akatoa dharura, akasema nina ndugu yangu, yeye ni mgonjwa, ninaenda kumsalimia.
And the other they say just give an excuse. And I have my neighbor. He's the one see, and I go to visit my neighbor.
Hatuji kwenye hiyo karamu.
I will not go to my neighbor.
Yule mtumwa aliyeambiwa na mwenye karamu aende akaalike watu, akarudi kwa bosi wake, akamwambia rafiki zako wale majirani zako wote nimewaalika, lakini wamesema hawaji kwenye ngome yetu kwa sababu ya hiyo karamu.
And the last is the one who been told to the invitation, and just go to invite them. And he go back to his boss, and he said that your friends, those who are neighbors, those I invite them. But they say they will never come to the invitation because they are the invitation, because they did not come here, because they have excuses.
Hawaji kwenye ngome yetu, wamepata dharura. Yule aliyeandaa karamu kwa kutopoteza maono akamwambia mtumwa wake, akamwambia nenda barabarani, kawaite watu wasio na hadhi, kawaite wasio na heshima, kawaite maskini, waambie warudi hapa, nimeandaa karamu.
The one who prepared this invitation, because of the lack of the vision, and he said his slave, and go to the street, invite everyone who not have deserve, call everyone who not have a honor, and bring the poor, and tell them, come here. I prepare the invitation, and you come here for the city, and tell everyone to come, and you share this celebration.
Ukawasimame barabarani, uambie wote waje washiriki hii karamu. Maana yake ni nini?
What the meaning of this?
Habakuki anasema, Mungu anamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi yako, iandike kwa kalamu, ili kila mmoja akija ataisoma, atajua ya kwamba aliyekuwa maskini leo ana agano na Bwana, sio maskini tena.
Habakkuk says, the God who says to Habakkuk, write this, write your dream, write your dream with a pen. So everyone they see it, they will know that the one who is poor today is another covenant to God. He's not a poor again.
Aliyekuwa na ugonjwa sugu leo ana agano na Bwana.
The one who was a seer today has a covenant to God.
Kwenye hii ndoto sio tena maskini, sio mgonjwa tena.
In this dream, no poor but again, no sickness again.
Ndio maana yule bwana majirani walipokataa, majirani walipogairi, akasema hivi, mimi nimeandaa karamu, nenda barabarani kawaite wengine waje mpaka hapa, hata kama ni maskini, washuhudie hii karamu.
Because of this person, as the way they came, they rejected. And all people, they just be there. And they say this, I say prepare this celebration. Go to the street and invite every others, the one who come till here. And they, even the poor, tell them to witness this. I call them this afternoon.
Nimewaita mchana wa leo, nimewaita kanisa, hata aliyekataliwa kwenye ukoo wake, aliyekataliwa na majirani zake, aliyekataliwa na familia yake, nimewaita leo mchukue kalamu.
I call you this church afternoon. Even the one who's been rejected, even to your friend, even they've been rejected, to your neighbors, even they've been rejected, to your family. I call you. You come to take the pain.
Iwe ni maskini, iwe una madeni, iwe umekataliwa, njoo uchukue kalamu.
Whether you're poor, whether you have a debt, whether you've been rejected, come and take the pain.
Ninajua ya kwamba huyo Mungu wa agano ataangalia kalamu, ataangalia kalamu imeandika nini, atafanya upesi, hata haitakawia.
I know that your God and the covenant, he will look to the pen. He will look to the pen. It has been written, I, the one who's gonna wake early, and the one is not be delayed.
Leo hii nimekualika bila kujali, utakapochukua kalamu maisha yatabadilika.
Today, I invite you. Come without. When you come to get the covenant, every life will be changed.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize, mkae kidogo.
Listen to me. Sit
Muda bado ninao kama dakika 15. Sema amina.
Say hallelujah.
Yule jamaa
Is that person?
Yesu anasema, alimwambia mtumwa wake, kawaite watu
Jesus said, and he says to his slave, is to call people to come.
waje, nimeandaa karamu.
I prepared the neighbor of that place.
Jirani wa nyumba ile akatoa dharura.
He was just given an excuse.
Nataka nikwambie, wakati Mungu anaenda kuinua, kuna watu hawatakutembelea, lakini ukishayaona mafanikio watakuja kuomba msaada.
I want to tell you, by the time when God is going to lift you, there are some people that never visit you. But when they see the prosperity, they will come to ask for help.
Kwa sasa unapoandaliwa
Because for now you have been prepared for,
na ukiitisha sherehe, watakuchukua kwa historia ya zamani, sababu wanajua wakija kwako wao wamefanikiwa kuliko wewe, na pengine wanaona wewe umepanga.
and when you call the celebration, people, they will kill you for the last history. Because they know when they come to you, they will be prosper more than you. But it might be even you have been lifted.
Yule jamaa alipowaalika walikataa majirani.
That person, when you invite them, they just reject and have excuses. The neighbors.
Kwa sababu gani?
Because of why? The history, it's of poverty.
Historia yake ni ya umaskini.
And how can he prepare for us?
Anatuandaliaje sherehe? Tutakula nini?
What gonna eat?
Sisi tumefanikiwa.
We are prosper.
Lakini kumbe Mungu anasema wakaandaa karamu.
But also, God says, they have been prepared the same way.
Walipokataa majirani, akamwambia mtumwa wake, wote wamegoma, na mzee fulani na yeye amekataa, na huyu fulani na yeye amekataa.
When they reject the neighbors, and he says to his helper, all people they have just rejected, and you just celebrate, and he also rejected, and this one also, and they also been rejected.
Sasa sikiliza, nimeandaa karamu.
So now listen, I prepare.
Twende tu haraka, 16 tutakomea 24.
Luke 14,
Mstari wa 16.
16.
Mstari wa 16.
Amen. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu, karamu kubwa, akaalika watu wengi.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu, karamu kubwa. Sasa akamtuma mtumwa wake muda ule wa chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa
Saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwa tayari.
vitu vyote kwake vimekwisha kuwa tayari. Maono yake yamekamilika.
Yes.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Unajua, ngoja mwana kwetu, usiende lesi hivyo.
Wa kwanza alimwambia Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaambiwa jirani wa nyumba ile kule na wa huko na wa huku na wa kule wametoa udhuru kwa nia moja.
You have been told that the neighbor of that place and the other place and the other place and the other place, they are just given an excuse because of one.
Inawezekana hiyo?
Is it possible
Haiwezekani.
Yaani wote hawataki.
that all of them, they don't want?
Yaani kwa nia moja hawataki kumtembelea aliyeandaa karamu.
Why? By own wills, they don't want to visit the one who just prepared this supper.
Na Biblia inasema aliandaa karamu kubwa.
And the Bible says just being prepare a big supper.
Kubwa.
Aliandaa karamu kubwa.
He prepared a big supper for them.
Manake alikuwa amejikamua kutengeneza kitu cha kutosha ili atangaze maono yake.
It just means he was just give himself to build something that he can.
Amen.
Yes.
Kuna watu mko hapa, unaweza ukaona jambo zuri,
There are some people here, you have something good,
lakini hakuna mtu analisupport.
but also there is no one can support.
Na watu wengi wamefeli hapo.
And there are many people that have been failed there.
Anaanza kufikiri anachokiandaa au yale maono anayoandaa pengine hayafai.
They think that the thing that they are prepared for, or the vision that they are prepared, it might not be good.
Kumbe ni kawaida ya watu
Because it's all normal thing for people
Yes.
kuona wivu kwa kitu kinachotakiwa kuinuka kwako.
to see jealous for the thing that's supposed to raise within you.
Kabisa.
Wow.
Hata ukitaka mimi niwaambia mifano hai ni hii.
Even if you want, is the living testimony is this.
Yes. Jaribu kumpeleka rafiki yako au mchumba wako, mtangaze kwa marafiki zako mlioshibana kabisa hivi.
Try to your friend or your fiancé introduce to the friends that you are close to, and just introduce to three of them, and they say this one is the visionary one.
Mpeleke kwa wawili watatu, waambie huyu ndio wa maono yangu. Mpeleke tu.
Just introduce.
Mpeleke tu.
Just introduce.
Ambie tu kwamba jamani, rafiki zangu tumeshibana sana.
Just say, my neighbor, my friend, my friend, oh, this we are very close to.
Tena wote muwe hata mmeokoka wote.
And all of us, he may be born again.
Na wote muwe mnamwamini Yesu.
And he just been believing Jesus.
Na muwe mna kikundi cha maombi cha pamoja.
And on also you can have even maybe a group prayer together.
Muwe mna kikundi cha maombi cha pamoja.
And you say you have maybe a group prayer for together.
Yaani hamuombi bila kupigiana simu.
And it's just you don't pray without even calling each other.
Unajua mnaweza mkapatana sana na watu wakati wa umaskini, lakini wakati wa mafanikio mkaseparate.
You know, but you can just be together by the time of poverty. By the time of prosperity, you can be separated. That's true.
Mimi mtanielewa.
You will understood me.
Mimi sitaki kukutabiria kama manabii wengine.
I don't want to just to prophesy as the other prophets.
Mimi nakufungua ufahamu na fikra kwa sababu najua unabii unaweza usidumu, lakini ufahamu wako ukifunguliwa unaenda mbali.
I want to open your mind and your thoughts, and I know that. But the prophets cannot be. But your mind, if you not be it.
Amina kubwa.
Lakini kisema hapa natabiri, watajaa watu mpaka kule, kwa sababu kila mtu anakimbia kutabiriwa, lakini anaachwa hana akili.
But if I would say that I prophesy, people, they will come there everywhere because everyone he wants to looking for prophecy. But they have nothing in their mind. They will learn it.
Watakimbia, can I prophesy?
Can I anza kutabiri, anza kutabiri.
Prophesy papa, go deeper.
Prof, tabiri, tabiri baba, ingia ndani baba.
Yanakuwa kama mazezeta tu, go deeper, go deeper, go deeper, go deeper.
Ndio baba yako, they'll be like a zombie, they'll be like a simba, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani.
How come go deeper? Why?
Why? Kwa nini?
Yesu akapanda chomboni wakati wamekosa samaki usiku kucha.
Jesus entered to the voyage by the time where they have lack for fish.
Maandiko yanasema akawafundisha, alafu akasema baada ya elimu hii pelekeni tena chombo.
The Bible says, and he taught them, and he said, after this knowledge, go to them.
Amina.
Nini kilitokea?
What happened today?
Leo tena wewe nakupa kalamu.
You are the one I'm going to give you a pen.
My God, my Lord.
My God, Mungu wangu, Mungu wangu.
Maisha yako hayatakuwa hivi leo.
Your life will never be like this today. And I say your life will never be if you come in the I said the God was prepared password to in the name of Jesus Christ.
Nasema maisha yako hata kama umekuja kwa bahati mbaya, ninasema Mungu aliandaa password tangu leo ukainuke katika jina la Yesu Kristo. Tusome hapo mwana kwetu.
B yake mstari wa 18 akasema ni oh my God, my goodness. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende
Mimi nimenunua shamba wa kwanza, lazima leo niende shambani nikalitazame shamba langu.
nikalitazame, tafadhali unisamehe.
Anasema tafadhali unisamehe.
Unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5.
Mwingine akasema yani wote wanampa, yani wanamtishia mafanikio yao.
All of them, they just been threatened.
Wote wanamtishia uwezo wao.
They are threatened their ability.
Yeah.
Yani wanatoa udhuru.
They are threatened, just excuses.
Ndio ujue hawa wote waliomzunguka.
And that's why you can know that all these people surround him.
Yeah.
Ndio ujue hawa wote waliomzunguka,
You can know all these people who surround him.
Ndio.
hawa wote
All of them,
Ndio.
walikuwa ni matajiri.
they were just rich.
Yeah.
Yeye peke yake ndo alikuwa maskini.
He was only himself, he was just a poor.
Kabisa.
Na Mungu anataka afanye kitu
And God will just want to make something
Ndio.
katikati ya matajiri.
amidst of this rich.
Yes.
Mungu hajikwezi kwa matajiri.
And once God is not rich today,
Yes.
Mungu anajikweza kwa maskini
just is not advancing to his poor.
Amen, amen.
And at midst of
katikati ya matajiri.
Yes.
poor, rich.
Sikia, matajiri.
Most of rich.
Wakatoa dharura. Huyu anasema mimi naenda nimenunua shamba.
They just been excused. I bought a land.
Mimi nimenunua shamba.
I just bought a land.
Sitakuja kwenye karamu yako.
No, I cannot just go to this.
Haya maandiko
Yes.
It's just the scriptures is very amazing.
yanashangaza. Mwingine akasema mimi nimenunua sijui kitu gani
And others says, I just bought something
Jozi
ya ng'ombe.
just for cow.
5.
Leo naenda kuangalia nitakuwa nakamuaje maziwa.
And today I'm just going to look it. I'm just out to take a milk.
Matajiri wamegoma kuingia kwa mtu maskini.
They just reject to go to the poor.
Lakini yeye ameng'ang'ania kalamu kama Jofu.
But he just been there, just hold the pen like Joffrey.
Amen.
Yes.
Uh-huh.
Mstari wa 19.
Ndio.
Mwingine akasema nimenunua jozi za ng'ombe 5, ninakwenda kuwajaribu.
Mwingine akasema ndio. Tena anataja na idadi. Alafu anamwambia mtumwa huyo akamwambie bosi wake.
And he says that that's the servant, just tell your boss.
Ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.
Ndio. Ndio.
Mwingine na akasema nimeoa mke na
Mwingine watatu, nimeoa mke
I just got married.
kwa sababu hiyo siwezi kuja.
na hawakumkaribisha huyo. Sasa sikiliza.
So now listen.
Huyu na yeye hata alioa kumbe jirani hapa hakumkaribisha huyu mwenye karamu.
So this one, and even just get married to the neighbor, but he never even invited the one who was just prepared this.
Hata kwenye sherehe yake ukumbini hakumuita, kadi hakumpa.
Even to the just never invited.
Huyu aliachwa solemba mwenye karamu.
He was just been left behind. The one who was just prepared the supper.
Anasemaje mwendelezo pale?
And he says,
Mwingine akasema nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Mwingine akasema ndio. Lazima nikae na huyu mama tuonyeshane ufundi kwa kipindi hiki.
so I must sit with this wife so we can talk on this time.
Tuyajenge. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo.
Mtumwa akaenda eleza bosi wake taarifa za miji hiyo ya jirani.
He tells his boss on everything, the information of all these cities.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini
Yule mwenye nyumba aliandaa kalamu akakasirika, akamwambia mtumwa wake, ondoka upesi, nenda katika barabara kuu na vichochoro vya mji, ndio ukawalete hapa masikini ambao wanahitaji chakula na vilema
na vilema na vipofu na viwete.
na vipofu, waje washuhudie hii kalamu.
Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka.
Akasema hayo sasa, hao nawapata upesi tu, manake wako hapa, najua kona zao, mimi mwenyewe nilikuwa mwenzao.
For what you have just been attending, it's very easy. They are very close here. I know where places. I was among them.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Just give Christ to Jesus.
Kuna eneo Bwana anaenda
Amen, amen.
There is a place God is going to honor you.
kuheshimisha. Nasema kuna eneo Mungu anaenda kusafisha.
I say there is a place God is going to honor you. I say you never be the way you are in the name of Jesus.
Hautabaki vile ulivyo kwa jina la Yesu. Yes.
Uh-huh.
Anaendelea kusema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa, anasema hata sasa ingaliko nafasi nje, uende barabarani na mipakani ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Ndio. Ndio. Na hata sasa. Ndio. Ndio. Ukawasurutisha. Alafu waambie waje nyumba hii ipate kujaa. Sasa nini ninachosema?
So now what I'm trying.
Kuna mtu leo unaonekana huna kitu, lakini ukichukua hii kalamu nakwambia mji wako utajaa.
So today it seems like you have nothing. But if you take the pen, I'm telling your city will fill.
Nasema nyumba yako itajaa.
Say your city will be full.
Nasema nyumba yako itajaa.
I'm saying your city will be full.
Yaani hautabaki vile ulivyo.
You'll never be the way you are.
Hili ni neno la Bwana.
This is the word of God.
Haleluya. Nini nataka kusema hapa?
I want to say this.
Ndio. Ninachotaka kusema ni hivi.
I want to say is this.
Lazima maono yako uyaandike.
You must your vision. You can write it down.
Amen. Hii kuombaomba hewani, vitu vingi umepoteza.
So just praying in the sky, a lot of things have been disappearing.
Agano linabebwa na mambo kama matatu.
The covenant just been carried with like three things.
Cha kwanza, agano linabebwa na mapatano.
The first thing, covenant based with the unity.
Cha pili linabebwa na maandishi.
The second thing with the written.
Cha tatu linabebwa na fedha.
The third thing with the money.
Amen.
Ndio agano.
This is the covenant.
Unaweza kuwa unajiuliza agano la namna gani?
You can say, you know, which type of covenant is this?
Agano lolote chini ya jua.
Any covenant under the sun.
Ni rafiki yangu hapa Festo mwanasheria.
I have my friend just first from lawyer.
Anasimamia mikataba ya wahubiri wengi.
He knows the contract of many priests.
Anasimamia mikataba ya wafanyabiashara wengi.
He just owned a lot of contract of many business people. When I say upon the pen, he could understood me.
Ninapozungumza habari ya kalamu, anaweza kuwa ananielewa. Na ninapozungumza habari ya mapatano, anaweza kuwa anajua sheria zake zikoje.
And when I'm talking about unity, it just they know the laws of it.
Kuna agano ukifanya na Mungu, hauwezi kubaki hivyo ulivyo.
There is a covenant if you make with God, you'll never be like the way you are.
Wewe uko hivi ulivyo kwa sababu hujafanya agano na Mungu.
You are the way you are because you have never made a covenant with God.
Alafu umejikubali kwenye maisha duni.
And you are just allow yourself in that life.
Mradi tu unajua akija mhubiri fulani akitangaza kitu fulani, wewe mguu na njia kama chizi.
And just, you know, that's even come a priest, a preacher when announce anything, you just go there like a madman.
Na mhubiri mwingine unaenda na shida zako, kwake inakuwa fursa.
And another preacher just who knows you are, in other it's just been like an opportunity.
Kwake inakuwa fursa.
It's just been like an opportunity.
Tatizo lako limegeuka kuwa ndio maisha mema ya watu.
Your challenges become like his life are good things to them.
Huna agano.
You don't have any covenant.
Lakini kwa shetani umefanya, makombe unayo, hirizi unazo,
But to the devil you make it. Your rituals you have, charms you have.
na hayo ndiyo yanakuendesha.
And that's things that drives you.
Hujawahi jua ulipokatwa kitovu ukiwa mchanga kilienda wapi.
You have never know where just a belly button been taken, where it's been taken.
Pengine ndo maisha unayoishi.
And even the life that you're living for.
Hujawahi jua ukiwa kichanga nywele walizonyoa alichukua nani, kama ni bibi yako, kama ni shangazi yako, pengine ndo haya mavuno umeyavuna kwenye miaka 38.
You have never asked by the time you're infant, who took your hairs. By the time it's your grandmother or it's your auntie, whether it's just you and that's your offspring that's 38 years.
Watu wote walioko hapa tunazaliwa na tunaishi na maagano ya shetani.
Among of the people who are here, you have just been born in the life that you're living the covenant of the devil.
Tukitaka kubadilika ni lazima tufanye upya agano na Mungu.
By the time if you want to be changed, we must make a new covenant with God.
Yes.
If you make a covenant with God, even I, your pastor, I will feel happy to ship you, because you'll never be the way you come.
Ukifanya agano na Mungu, hata mimi mchungaji wako nitasikia raha kukuchunga, maana hautakuja hivi unavyokuja. Hivi unakuja umechoka, lakini nakwambia utakuja unasafirisha usafiri hapa.
You wake up the way you are very tired. By the time you come, you're just a lot of transports.
Nakueleza utasababisha jamu Dar es Salaam.
And I'm telling you, you make something in Dar es Salaam.
Niingia YouTube, uliza wahubiri wote na wale unaowaamini, fuatilia mafundisho yao, angalia nani amefundisha hiki.
You just go into YouTube. Just ask a lot of priests and all those who believe. Look their teachings. Look the one who just teaching what I've said.
Nakwambia kuna wahubiri elfu na elfu,
A lot of thousand, thousand of preachers.
watembelee wote na wale wakubwa unaojua kwamba ni wahubiri wakubwa.
Just go them in even a big one. The one who just know the big one minister.
Ingia kwenye YouTube zao, fanya research ya mafundisho yao, alafu utaniletea jibu hapa.
Just go to the YouTubes. Just make a research to them, to their teaching, and you come to give me the and you sit here forever.
Unaweza ukakaa hapa milele.
Hallelujah.
Sijui mnanielewa nachosema.
Hallelujah. I don't know if you understood me.
Amina.
Habakuki sura ya 2.
Habakkuk, chapter 2.
Kalamu hii, sema haleluya, ni rafiki na maisha yako.
This pen. Say hallelujah. It's a friend with your life.
Na tutaomba leo, tutaomba leo.
And we are going to pray today. We are praying today.
Hata wakikukataa wowote wenye hila zao, lakini
Even if they reject you, whoever will just have any hindrance,
Amen.
wataona unaingia nyumbani kwako na gari
they'll see. You'll see into your home with your
Yes.
lako mwenyewe, haitakawia.
own car. It will never delay.
Yes. Mimi
Habakuki anasema mimi,
nitasimama katika zamu yangu,
anasema nitasimama katika zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara.
Sasa angalia jamaa naye alivyo babu kubwa, anasema nitajiweka.
And I'll put myself.
Asubiri Mungu ajiweke, amweke.
He just need to wait for God to put.
Anasema mimi nikishaijua siri
Ndio.
If I know the secret, I'll put
nitajiweka juu ya mnara.
Yes.
myself in the top of the pill.
Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Nitaangalia ili niweze kuona ambalo Mungu ataniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya malalamiko yangu. Maombi yake yote yalikuwa ya kulalamika.
Ndiyo.
It's all prayer was
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akamjibu moja kwa moja akasema, iandike hiyo njozi alafu ukaitangaze iwe wazi kwamba wewe sio masikini tena.
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Amina kubwa.
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye
Ndio. Ndio. Katika vibao, ili kila mbea atakayepita kuisoma,
apate kuisoma kama maji.
yani aisome ajue kama maji.
Amen. Anaendelea kusema,
Twende kazi.
maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi hii bado itatimia kwa wakati uliokubaliwa, na itafanya
inafanya haraka
Asante.
haraka ili
ili kufikiria mwisho wake,
Asante.
kufikie kwenye mwisho wake, wala haitasema uongo hiyo kalamu.
wala haitasema uongo. Ijapo kawia, wewe ingoje,
Hata kama itachelewa, ni lazima uvute subira, kwa
kwa kuwa anasema, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
kuwa haina budi kuja, haitakawia. Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Lift your right and say, Lord Jesus,
maono yangu na
maombi yangu
my vision and my plans, it will never delay.
mipango yangu haitachelewa. Tangu sasa nikifanya agano, nikiandika na nikarudi kufanya agano, kila nilichokusudiwa chini ya jua kwenye maisha yangu hakitakawia, kitatokea.
From now today, wherever I make a covenant, wherever I write down, and I'll come again to make a covenant. Everything I've been denied under the sun in my life, it will never delay. It will happen.
Pigia Yesu makofi mazuri, sema haleluya.
Give your praise to Jesus. Say hallelujah.
Ukiona mtu anasinzia kwenye ujumbe huu, mpe pole,
If you see a person just sleepless land in this sermon, just tell him sorry.
mpe pole.
Pole.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu mimi nilimuomba Mungu mwaka 2008, umeniita nikutumikie, nimeacha shughuli zangu za machimboni, nimeacha biashara zangu, sasa umeniweka madhabahuni, lakini naona maisha ya wachungaji ni magumu sana, na watu waliookoka Wanakuwa na maisha magumu sana.
Because I asked God in 2009, you called me to serve you. I left all these minor stuffs. I left all my business. So now you put me in the altar. But I'm seeing most life of pastors. It's very standard. And They have very hardship life.
Sasa mimi ambaye nimetoka duniani nikiwa ni mjanja mjanja, alafu nirudi nianze kuvaa shati, vikoti vya kubambika, kora zimechanika
So I, the one who just came from the earth, if I will just be like that. And I came again just to wear the shirt, the coat of and coat, and collar as issues in my level.
kwenye kiwango changu. Mungu akaniambia
As God told me, it will never be to you.
haitakuwa kwako, ni akili zao.
It's their mind.
Tufanye agano.
Let's make a covenant.
Nilipofanya agano, Bwana ni mwema.
So by the time I make a covenant, God is good.
Haleluya. Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Namtukuza sana Mungu kwenye maisha ya huduma, kwenye maisha binafsi na kwenye familia.
I honor God in all the ministry life, in my own personal life, in the family.
Sijawahi kujuta.
I've never rejected.
Ndio maana nina ujasiri leo wa kukushauri wewe na kukufundisha, nikiamini kwamba huwezi kuwa maskini.
And that's why I'm very bold to tell you and to teach you if to believe that you can never be poor.
Njia iliyonipitisha mimi ikafika hapa nilipo, na wewe itakufikisha zaidi ya pale nilipo.
The way that that's I'm him the place I am. It will make you to more than the way I am.
Maana ni kawaida ya mwanafunzi
Because it's very easy for the student to go more than his teacher.
kwenda mbele zaidi ya mwalimu wake. Kwa hiyo sikuwekei mipaka, kwa sababu wewe ukifanikiwa ni mimi nimefanikiwa.
So I don't put a limitation to you. Because if you prosper, it's I'm the also prosper.
Ndio maana leo nakufundisha uwe mwaminifu kwenye kutoa, uwe mwaminifu kwenye zaka, usimweke pesa kuwa Mungu wako.
And that's why I'm teaching you. So you can be faithful in giving. Give it faithful in tithe. Don't make money to be your God.
Ukimweka pesa kuwa Mungu kwenye maisha yako, ukawa baili, pesa itaisha na Mungu hutamuona.
If you make money to be your God to your life, and you'll be just stingy, you will everything and you'll never see God.
Mimi nilipoingia kwenye industry hii nilikuwa kama kichaa.
I, by the time when I entered to this industry of gospel, I was like a fool.
Wakija watumishi kanisani kwetu, mimi sikuwa shemasi, sikuwa cheo chochote, nilikuwa mlugaluga tu kanisani.
When they come ministers of God to our church, I was not a priest. I was not in any how. I was just
Lakini wakija wahubiri,
when they come ministers, I just follow the pastor.
namfuata mchungaji, nasema nataka leo mpeleke huyu mhubiri kwenye chakula,
I want today. I want to take this minister to food.
usigharimie wewe.
Don't take a responsibility.
Nilikuwa mtoaji, nilikuwa ni mwaminifu kwenye zaka, kwenye sadaka.
I was a giver. I was faithful in tithe, in offering.
Mimi nilikuwa nakusanya zaka ya siku moja moja.
I was just even a one-day offering.
Nikipewa hata nilipofundishwa kuhusu zaka, nikipewa hata shilingi 3,000, najua shilingi 300 sio ya kwangu, 2,700 ndio ya kwangu.
That's how I was being taught about offering. Even if I was given 3,000, I know that 300 is not mine. If 2,700 is for God.
Nikipewa shilingi 1,000, nilikuwa najua shilingi 100 sio yangu.
Even I'm given 1,000, I know just 100 is not mine.
Na bahati nzuri katika 1,000 900 yote nakula mimi.
And about the good thing, in the 1,000, 90,000 I eat myself.
Aliyenipa afya na pumzi, aliyenipa afya na pumzi ninampa 100, na baki na 900, ilikuwa hainishindi.
The one who just gave me the breath, the one who give me health and the breath, I just give him 100 and I just remain with 90. It does not luxury cars.
Sasa wewe akili inaweza ikakuzamisha eneo kwenye kutoamini na adui na lile agano ulilofanya zamani bila kujua au kwa kujua, ukachukua makombe ukabeba ilizi lile linafanya kazi kufanya usiwe msikivu wala mfuatiliaji wa mambo ya Mungu, alafu unalia maisha magumu.
Want you, your mind, it can just diminish you today to not believe. And the enemy and his covenant that you make before without knowing, even you knowing, you can make it a rituals and you take a charm and that can work to make that you cannot hear what you can follow on the good things, and you just cry. Life is hard. And God will brought it.
Mnajengwa imani na wahubiri, lakini kuna eneo wanakomea, kuna siri hawawapeni kuhusu maisha.
You are building faith with the priests, preachers, but there is a place where they hinder. There is secret they cannot give you because of life.
Mimi niliwahi kusema, hata nyewe wachungaji wangu mlioko hapa, wafanyeni watu kuwa sehemu ya mafanikio na nyinyi mtafanikiwa.
I was just been said, even there's one of my pastors here, make people to be part of prosper, and you also prosper.
Lakini mkiwafanya watu kuwa eneo la umaskini, ninakueleza wazi, hata nyinyi mlivyo navyo vitapotea.
And if you make people to be part of poverty, and I'm telling you dearly, even you, the way you water house, it will disappear. Amen.
Ukipanda roho kwa watu ya kufanikiwa, Biblia inasema nguvu za mfalme ni watu wake, ni jeshi lake.
If you invade the spirit of prosperity to people, the Bible says the power of king is his own people, his own army.
Wakiwa wengi kwenye familia yako waliofanikiwa, wewe hui maskini.
If there are many in your family, those who are prosper, you will never be poor.
Wakiwa wachache, wewe ukawa tajiri, na ule utajiri wako utaelemewa na matatizo na mtafilisika.
If there are few, you are the rich, and you are rich, you just be among of the challenges and also be poor.
Wafanye watu kufanikiwa wengi kwenye himaya yako.
Make people to prosper many in your family.
Jamaa yangu mmoja, Mungu amempa pesa za madini, anafanya vitu vikubwa na nini,
Among of them, just God has given a lot of money for. He was just doing great things and big one.
lakini kuna ndugu yake mmoja, yeye huyo bwana ana magari, ana majumba mengine amepangisha.
But it's one of relatives. Today has a lot of cars and the other even a rent.
Ndugu yake anatembea kwa mguu, ameokoka, anasali kwenye viwanja fulani, bado anapambana kumtafuta Mungu.
And he just been walking and he just on foot. And he just born again.
Alikuwa kanisa fulani, akatoka akaenda jingine, akatoka akaenda.
And he was just seeking to God and was just shifted there and then another shift and shift and shift.
Siku hizi anakaa tu uwanjani kwenye umati fulani, yuko tu pale.
But now he's just been there in the among of this, just been sitting there.
Anajua kwamba huyu mhubiri anajulikana nchi nzima, nitafanikiwa hapa.
He knows that this pastor, he knows all over the city, and I'll prosper here.
Amekaa tu.
It was just been there.
Na hafanikiwi, na mhubiri hamuoni.
And he has not been prosperous. And the preacher's not seeing him.
Sasa matokeo yake juzi tunakutana, ananiomba hela ya dawa, akanunue Panadol, kichwa kinauma, nikampa 20,000 na Panadol ni ya shilingi 200.
And the end of it, we meet. And they ask me for the medication money. To just put for money. Panadol, his headache. And I just give him 20. And Panadol is 5,500.
Sasa akastuka, kaka yake anamiliki mamilioni, hajawahi kumsaidia.
And he just been amazed. And his brother, he owned a lot of he has never helped.
Roho ya Kristo inataka huyu asiyeweza muwezeshe kidogo, anaweza kuinuka kwa mkono wa Mungu, mkafanikiwa wengi na mkapunguza matatizo ya ukoo.
The Spirit of Christ, he just want the one who's not able to make him a small. He can lift to the hand of God, and you can prosper a lot, and you can release a lot of the challenge of the family.
Sio vizuri, sio vizuri.
It is not good. It is not good.
Mafanikio yanayotokana na Mungu lazima uwajali ndugu zako na uwe msaada kwa wengine.
Your prosperity comes from God, that you can also help to your need, and you can be the help to others.
Kuna wakati Mungu anahisi asikubariki kwa sababu ya akili yako, lakini analazimika akubariki kwa sababu ya moyo wako wa kuwajali wengine.
There is a time God, He will not bless you because of your mind. He must to bless you because of your heart of helping others.
Wewe unafanyika daraja la kupunguza matatizo ya ukoo.
You are to become the bridge of releasing challenge of family.